Baada ya meneja habari na mawasiliano ya Young Africans kutangaza kuwa tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2023 itakuwa ni siku rasmi kwa ajili ya Stephane Aziz, inaitwa Key Day kwenye mchezo wa marudiano dhidi ya Al-Merrikh kutokea Sudani, mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika, mchezo wa pili kutafuta nafasi ya kwenda hatua ya makundi. Nazungumza naye hapa Ally Kamwe kufahamu mwitikio umekuwaje, mashabiki wa Young Africans wamepokea vipi, atuonyeshe na yeye mfano hapa kidogo. Alizungumza kuhusu Key Day, lakini na yeye atuonyeshe mfano hapa. Tuonyeshe mfano Sheikh.
Kitu kimekaa. Paja limeenea vizuri.
Alafu nafungua kiunoni.
Ah, tumetaingia sana kwambia Jumamosi. Jumamosi tutawapiga wale mapigo ya kila rangi. Unaona? Oh, sijui Ali una mguu wa kuvalia pensi.
Je.
Huu nini huu?
Huu hapo.
Huu nini huu? Alafu kwanza hii pensi unajua ni kubwa hii. Umeelewa eh?
Atakuwa pensi.
Umeelewa eh? Ili ukae vizuri kwenye Key Day, ukiivuta hii ngoma inajaa pap. Paja limekubali namna hii. Ah!
Kimtupu.
Kimtupu. Kimtupu ndugu yangu.
Akubali.
Ule limekubali hili. Sasa unajua hii sasa hivi kama mtu una pants, hata suruali jeans unaweka eh.
Hii ndefu sana mbali.
Ah, unavuta hii.
Hali mbali hii, unaona?
Kuna namna inakaa tu hapa.
Sasa inaishi hapa, unaona?
Tayari kishakuwa hivi tayari.
Kile.
Umeingia kwenye mfumo. Kidogo tu upandishe, mambo yanakaa sawa. Niambie bwana.
Unajua hivi ni jana watu unatoa taarifa ile uliwaambia na michezo kwamba hakuna mtu ambaye hana mguu wa pensi.
Hakuna mtu ambaye hana mguu wa pants. Kila mtu ana mguu wa pants. Inategemea unaovaliaga wapi. Hapo ndo kwenye tatizo. Kila mtu anao mguu wa pants. Hata mimi jana akaanza kuniponda. Wewe hali kwanza mguu wenyewe uko wapi kuvalia pants wewe kama Aziz?
Kumbe mguu hapo huko.
Nini? Nini? Siala ni pesa limekubali hili. Tarehe 30 huu ndo mtoko. Kodi namba 1, funguo.
Japo ya kwako ya gari sasa.
Funguo yote kaka. Na hii tarehe 30 hii, maana tarehe 29.
Funguo.
Wewe utakapoamkia hapo ndio utoke na hiyo funguo uje Azam Complex.
Popote utakapoamkia.
Hata ukiamkia ukweni, funga. Takutetea, sisi tutakutetea.
Sasa utafunga nyumba.
Tutakutetea. Umeamkia ukweni tarehe 30, usibishane na salimia, chukua funguo funga.
Ondoka.
Yeye baba mkwe na mtoto wake watakusubiri. Mbona unaenda Azam Complex?
Akizunguliwa nyinyi mnamtetea.
Ah, tutamtetea.
Mtaokoa ndoa yake.
Itakuwa ndoa yake. Yanga itakuwa ndoa yako. Wewe kama baba mkwe ni kolo na mkeo ni kolo. Umeenda ukweni kwao. Tarehe 30 umeamkia pale kwa bahati mbaya. Funga mageti yote, ambaye naombeni funguo. Naenda Azam Complex kwenye Key Day. Usibabaishe.
Sawa. Ali, mwitikio umekuwaje? Ni ubunifu ambao umekuja nao. Tuliona Max Day imeenda vizuri. Mapema jana umetoa taarifa kuhusu Key Day, mwitikio umekuwaje mpaka sasa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mwitikio umekuwa mkubwa sana. Na si kwa sababu maana nimeona maneno watu wanasema kwamba Ali sijui na ushawishi mkubwa sio na nini. Sifa hazitakiwi kuja kwangu. Watu wa Yanga wanaipenda timu yao. Mashabiki wa Yanga ni watu mashabiki ambao yani hii timu inaitwa Yanga kwao, yani imekaa kwenye moyo wao. Yani ukiigusa Yanga umegusa maisha yao. Kwa hiyo sisi ni kiasi cha kuwatengenezea tu njia. Bwana Yanga tunafanya hiki, wanafanya. Wana Yanga wanafanya, hawana shida yote, ili mradi tu hakivunji sheria ya nchi, kinawapa watu raha na raha ni ya kwao, hawampangii mtu, hawapigani na mtu. Yanga wanafanya. Na niwaambie wananchi, twendeni tukapate mtoko wa Max, wakaenda wakachomekea, tukapendeza. Nchi nzima story ni Key Day, story ni mtoko wa tarehe 30. Kila mtu na unajua ukishakuwa afisa habari wa Yanga maana yake unaihudumia nchi nzima. Msemaji wa Yanga haubaki tu hapa Dar es Salaam. Yanga ni timu ya starehe, ni timu ya raha. Level tuliofikia Yanga sasa hivi sisi ni level ya kufurahia maisha. Tumeshateseka miaka mingi imepita nyuma. Tupo kwenye level ya kuenjoy life sasa hivi. Level ya wana Yanga kuburudika na timu yao, kuburudika na kina Stephane Aziz Ki, kina Aucho, kina Mudathir, kina Job, kuburudika. Yaani si level ya kucheza tu mpira. Wewe ushasikia si hamasa zetu kwamba tunataka tukaomane meno sio na nini. Sisi kwenye level ya kuenjoy football, unaelewa?
Hizo za kumana meno za kina nani?
Masuala ya kuumana meno sio watakuja watapigana sio hapa watakuwa watoki. Sisi tushavuka hizo level. Sio level ya kuenjoy life, kuenjoy football. Yani unaenda uwanjani kuenjoy. Hii Yanga sasa hivi.
Ya mtishi.
Yani Yanga hii tunapoelekea mbele baada ya miezi kama mitatu minne, Yanga mechi zake zitakuwa zinachukuliwa zinapelekwa makumbi ya sinema.
Okay.
Yani watu wanaangalia mechi saa 10 alafu saa 3 usiku Baada ya movie ya Fast and Furious inawekwa Yanga pale. Watu wanaangalia.
Watu wanaenjoy.
Yaani tupo katika level ya burudani. Yaani ukiangalia wale kina Pacome, wale kina Azizi, ukiangalia kina Musonda, ni burudani fulani unaiona. Yaani hauoni tu mpira.
Na Skudu
Ni bana waziri wa raha amerudi. Nimeona mitandaoni watu wanauliza uliza, oh bwana, mbona Skudu Makudubela sio na nini na nini? Niwaambie. Inatokea bahati mbaya. Mimi sio malaika, inatokea bahati mbaya. Nikawaambia watu huyu anajua mpira na akawa kweli hajui mpira. Inatokea bahati mbaya.
sana.
Lakini kwa msimu huu usajili ambao Engineer Hersi kaufanya, hakuna hata mchezaji mmoja pale pango pakavu. Wote wanajua mali. Skudu Makudubela mtakuja kumuona. Kocha ameshaniambia huyu kijana alikuwa anataka awe fit. Hata Pacome huyu alivyoanza watu akawa wacheze wakawa wanalalamika. Skudu alikuja akaumia, na aliumia eneo la goti, unajua eneo sensitive sana kwa mchezaji. Goti ukimforce mtu arudi haraka haraka, kari yake inaisha hapo hapo.
Sio rahisi pia kupona haraka.
Kwanza mtu akipona, mzee mchezaji akawa na hamu, akalazimisha nimepona. Akijitolesha mara ya pili pale, una risk kari yake kabisa. Sasa sisi Yanga tunajali maisha ya wachezaji. Tukamwambia Skudu mpaka upone, daktari aseme 100% na uanze mazoezi tuone kasi yako imerudi.
Umepona.
Juzi tumecheza mechi ya kirafiki pale, Avik ametoa assist 2 kwa Crispin Ngushi, tukaona sasa kijana amekaa sawa. Na ili ujue Skudu kapona, atafunga, ata assist na atatoa raha. Na alifanya vyote hivyo Ijumaa. Kwa hiyo mwalimu ataangalia sasa. Kama atampa nafasi kwenye mechi yetu hii ya Al-Merrikh, wana Yanga tutaenjoy. Atakayepewa nafasi tutaenjoy, lakini Skudu Makudubela waziri wa raha yupo.
Sawa. Ali tumalize kwa hili. Wanazungumza pia kuhusu Key Day.
Nani hao?
Wanazungumza Watani.
Nani? Hii ni mtoko wa taifa. Wamezungumza? Ni mtoko wa taifa.
Ama hujui?
Mimi sijui, nishakwambia mimi
Unajua bana Sheikh.
sijui kitu ambacho mimi nimekifanya safari hii ni kuzima ile button ya kiki. Nyie mkunielewa mimi. Niliwaambia mimi si nilifanya tathmini yangu nikaona, nilijiassess nikaassess na promotions zinazofanyika nikaona kiki hapa ni Yanga.
Umejiassess.
Watu wewe fuatilia, watu hawawezi kufanya mazungumzo yao bila kuitaja Yanga. Maana yake wanatafuta ile button tuwashe tubishane. Sisi tukazima tap kiza. Na sasa kila wakiongea, yani kama umeingia darasa kelele kibao, yani hawapaeleweki, yani hawaeleweki wanaongea nini, unaelewa? Tumezima ile kiki pap, hamna kiki tena.
Mnaongea za kwenu.
Vya kwetu baba basi siki huyo anaenda mjini, ameenda mjini. Masuala ya tushatoka huko. Kwa hiyo mtu kama anatuongelea, mwambie asante aendelee. Si hatujibu. Hatujibu mtu mwaka huu, hatujibu mtu. Tumezima kiki ta na Watanzania washaanza kuwa mashahidi. Ni Tanzania sio wajinga. Jambo kilizungumzwa walifanya tathmini, niliwaambia hawa sisi ndo tunawabeba.
Okay.
Hawa sisi tunawabeba, tunabishana bishana nao. Sasa sisi tunazima hii kiki, mtaona. Tunaona?
Nakuelewa.
Kiza tu. Kila kipapatika hamna kitu. Ndio maana nao wanaenda yani kwenye mapresi yao wanataka kubishana na sisi. Wewe usiongee mambo yako uondoke mpaka utuongelee na nini? Niwaambie wana Yanga, tumezima kiki na mwana Yanga yoyote usitoe kiki kwa kolo. Kikutana naye mwambie sisi mtoko wetu ni Key Day.
Ni Key Day.
Hatuna mazungumzo mengine kwa sasa hivi, tunakwenda Azam Complex kwenye mtoko wetu wa kimataifa. Akileta maneno mengi sana, pandisha. Muonyeshe msuli.
Mwambie Key Day.
Ndio unao.
Anani?
Tumezima kiki, tunakwenda Azam Complex kupata burudani na inshallah siku ya Jumamosi panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu tukaujaze ule uwanja. Unajua watu wanashindwa kuelewa, sisi hatufanyi promotion kwa sababu tu for the sake ya kujaza uwanja. Tunafanya promotion kwa ajili ya kuitangaza brand ya timu yetu, kubrand wachezaji wetu, kuiuza timu yetu mbali. Tunaingiza timu yetu kwenye trending, watu wanaizungumza, inakwenda. Hatufikirii tu pale watu kuingia uwanjani. Unajua mechi yetu inaangaliwa sehemu mbalimbali. Azam TV wataonyesha, watu wapate mileage pia sponsor wetu, watu walipie vingamuzi kwa wingi waangalie. Ndio kazi ambayo tunaifanya Young Africans. Kwa hiyo mambo yetu yataendelea na promotion itaendelea, na narudia la mwisho. Party ipo pale pale.
Party ipo pale pale.
Pale pale tumefunga mziki mkubwa sana pale Azam, mziki mkubwa mno. Na hapa nipo kwenye mazungumzo hapa na msanii mmoja mkubwa kweli kweli.
Dakika 90 chwe chwe.
Na yeye Mungu atujalia pap, Yanga hiyo imekwenda makundi. Tutawafundisha watu jinsi ya kucelebrate group stage.
DJ wanamtaka Ali B.
Ali B bwana, tumezungumza naye. Ali B bwana, unajua ni DJ wa taifa.
Mambo mengi sasa.
Tarehe 30 ana booking, anakwenda Bukoba ametuambia. Bukoba eh? Ana booking Bukoba. Wewe pia ni DJ ambaye unatakiwa uhudumie watu wengine.
Okay.
Tumemruhusu anakwenda, lakini Ali B ametukabidhi vijana wake ambao watakuja kuangusha burudani. Na tumefunga mazungumzo ya mwisho na msanii mmoja ambaye ni surprise hiyo, tunamficha kidogo. Mungu akajalia. Allahu Akbar.
Dakika 90 zimetamatika.
Yanga huyo kaenda makundi. Party pale Chamazi ipo na tutasherehekea.
Wasiwahi kuzima taa.
Hata haziwezi kuzimwa. Si uwanja tushachukua kwetu ule. Pata kwa hiyo tutasherehekea na toka pale tutapita mtaani tunasherehekea kama tunakwenda makundi.
Usiku huo huo, maana mechi saa 1 chef.
Tunafuzu sisi, unaumia wewe vipi?
Mechi saa 1 usiku huo huo.
Mechi saa 1 usiku huo, kesho Jumapili. Kesho Jumapili. Kwa hiyo maana kama ulifunga mlango asubuhi unaweza ukarudi.
Okay.
Umeona mwananchi yule?
Kachukua jezi na
Chukua jezi yule. Sasa angeongeza la kinjunga yule. Sio ningemsimamisha, mimi una bukta. Bwana kweli bwana ndugu yangu.
Asante. Bana, huyo ni semaji la Young Africans Ally Kamwe. Tumezungumza naye hapa kuhusu mwitikio wa Key Day, Stephane Aziz Day ambayo itakuwa tarehe 30 mwezi wa 9 2023 ndani ya Azam Complex majira ya saa 1 kamili za usiku. Al-Merrikh watakuwa pale dhidi ya Young Africans na mwenyeji ni Yanga. Uwanjani Chamazi Azam Complex ndio mchezo utapigwa hapo. Umemsikia Ali hapa ametueleza na mwitikio ulivyo, ameonyesha mfano kuelekea Key Day akiwa na funguo na kupandisha bukta kama Aziz Ki. Sina la ziada, asante. Na hata mimi nimejaribu kupandisha, sema ipande, nimevaa trouser. Ipande kwa bukta ingepanda ungeona namna gani. Asante na kwaheri sana mwanamichezo.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _ Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Oh, in! Wow!